Kwa upande wetu TAKUKURU mkoa wa Ilala tumeweza kuokoa zaidi ya shilingi milioni 325 katika mapambano dhidi ya rushwa katika kipindi cha robo mwaka kati ya mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka 2024 kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, kwenye uzuiaji rushwa tumefanikiwa kuokoa jumla ya shilingi milioni 325,907,228 na kuzirejesha katika mfumo rasmi ya serikali, ambapo kati ya fedha hizo kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tumewezesha kurejesha jumla ya shilingi milioni 273,407,228. Fedha hizi zilikuwa miongoni mwa baadhi ya wakandarasi wazoa taka ngumu na wakusanya mapato wengine wanaotumia mashine za kielektroniki za posi. Fedha hizi walikaa nazo bila kuziwasilisha halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa muda mrefu, na sehemu ya fedha hizo ni malipo zidifu yaliyofanywa kwa mkandarasi kinyume cha taratibu. Aidha, jumla ya shilingi milioni 52,500,000 zimeweza kurejeshwa na washtakiwa wanne katika mashauri mawili baada ya kutiwa hatiani na mahakama katika mashtaka kuhusiana na ubadhirifu waliofanya kwenye fedha za SACCOS ya taasisi moja ya umma. Hivyo tunatoa wito kwa wakandarasi wote ambao bado wameshikilia fedha za umma walizozikusanya kuziwasilisha sehemu stahiki mara moja, kwani kukaa na fedha hizo ni makosa. Miradi ya bilioni 37 milioni 388,207,820 yakaguliwa. Uchambuzi wa mifumo. Chambuzi za mifumo ya utendaji na utoaji huduma hufanyika ili kubaini mianya ya rushwa na baadaye tunashauri namna bora ya kuiziba ili kuondoa vitendo vya rushwa na kuongeza ufanisi. Tuliweza kuchambua mfumo wa usimamizi wa wamachinga Kariakoo na kubaini kutozingatiwa kwa taratibu na katiba ya chama cha wamachinga Kariakoo Kawaso. Tumeweza kushauri chama hicho kuhuisha taarifa za wanachama, kutoa taarifa za mapato na matumizi kwa wanachama na kutumia mifumo ya kielektroniki kukusanya mapato na kutoa risiti. Tulichambua pia mfumo wa usajili wa wafanyabiashara wa soko la kimataifa la Kariakoo na kubaini kupotea kwa mapato kutokana na mifumo dhaifu ya kumbukumbu za wafanyabiashara na malipo yao. Pia tulibaini udhaifu katika upangishaji wa wafanyabiashara ambapo tumeweza kuwashauri kuhuisha kanzidata na kutumia mifumo ya kielektroniki kwenye udahili wa wafanyabiashara na ukusanyaji wa mapato. TAKUKURU Rafiki, mkombozi wa wananchi. Programu hii ya TAKUKURU Rafiki ilitekelezwa katika jumla ya kata 22 ambapo tulipata wastani wa kero 5 katika kila kata. Kero hizi ziliibuliwa kuhusiana na sekta za maji, barabara na ardhi. Tumefanya vikao kazi na wadau wa sekta zilizolalamikiwa na kukubaliana mbinu za utatuzi wa kero hizo. Aidha, tulitoa mrejesho wa utatuzi wa kero zilizoibuliwa katika robo ya Julai hadi Septemba ya mwaka 2024. Hizi zilikuwa ni katika kata 5 za Kivule, Majohe, Vingunguti, Kipawa na Buyuni. Baadhi ya kero ziliweza kutatuliwa na tumeweza kuziainisha pia.
Tunasema kwamba TAKUKURU Rafiki ni fursa ya wananchi kushiriki kutatua changamoto zao. Hivyo tunawasihi washiriki katika programu hii. Kwa upande wa uelimishaji umma, tunasema kwamba watu wema wakikaa kimya, rushwa utamalaki katika jamii. TAKUKURU mkoa wa Ilala tuliendeleza juhudi za kuwahimiza wananchi hasa vijana kufahamu madhara ya rushwa na wajibu wa kushiriki kivitendo kuizuia. Tulitumia mbinu mbalimbali zikiwemo kongamano, mikutano ya hadhara na semina kwa makundi mbalimbali pamoja na vipindi vya redio na television. Tulishiriki pia kuelimisha vijana wapatao 3,000 katika kongamano la Jumuiya ya Vijana wa Kiislamu kutoka Ilala, kongamano ambalo lilikuwa na lengo la kuwafanya vijana watumie busara na hekima katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika 2024 na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu 2025. Tumefanya pia mikutano 22 ya hadhara katika mikusanyiko mbalimbali, mjadala mmoja wa wazi, semina 25 na vipindi 10 vya redio pamoja na televisheni. Aidha, tumeimarisha klabu za wapinga rushwa katika shule za misingi na sekondari zipatazo 56 na kuwakumbusha wanachama wa vilabu za kupinga rushwa hizo kuwa mabalozi wa mapambano dhidi ya rushwa katika jamii zao. Tunawakumbusha wananchi wote kwamba kila mmoja anapaswa kuwa kinara wa kuzuia rushwa kupitia tabia na mwenendo ambavyo jamii hujengwa na muunganiko wa tabia ya kila mwanajamii. Kwa upande wa uchunguzi na mashtaka, kupitia vyanzo mbalimbali tumeweza kupokea jumla ya malalamiko 54 ambapo 36 yalihusu rushwa na 18 hayakuhusu rushwa, ambapo wahusika walioleta malalamiko haya waliweza kushauriwa na kuelekezwa kwenda katika idara stahiki na taarifa zao kwa upande wa TAKUKURU zikafungwa. Taarifa zilizohusu rushwa zilishughulikiwa kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 kama ilivyorekebishwa mara kwa mara, ambapo hizi zilihusu sekta zifuatazo. Upande wa elimu kulikuwa na taarifa 9, ardhi taarifa 7, siasa na serikali za mitaa taarifa 6 kila moja, sekta binafsi taarifa 5, polisi taarifa 4, usafirishaji na mahakama taarifa 3 kila moja, na nyinginezo taarifa 11. Aidha, jumla ya majalada 6 yaliweza kukamilika uchunguzi wake na kuwasilishwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, na mashauri mapya mawili yaliweza kufunguliwa mahakamani. Vile vile mashauri 4 yalitolewa hukumu mahakamani ambapo jamhuri imeweza kushinda mashauri 3 na jumla ya mashauri 31 bado yanaendelea mahakamani. Mafanikio kwa mwaka 2024. Tunapenda kuwashukuru wadau wetu wote na wananchi kwa ujumla kwa kutuunga mkono katika mapambano dhidi ya rushwa kwa mwaka uliopita wa 2024. Mafanikio na majukumu yetu yanaboresha ustawi wa wananchi na yanahitaji ushiriki wa kila mwananchi na makundi yote katika jamii. Tumeshirikiana na wadau haswa katika kusimamia na kudhibiti upotevu wa mapato na matumizi mabaya ya fedha za umma na kufanikiwa jumla ya shilingi bilioni 1.339. Vile vile tuliendesha programu ya TAKUKURU Rafiki Ambapo kata zote zilizopo wilaya ya Ilala ziliweza kutembelewa na kero zaidi ya 200 zilipatiwa utatuzi. Tumeweza kuwashirikisha vijana kwa kuwajengea uadilifu na uzalendo ili wawe vinara katika kuimarisha utawala bora na kuzuia rushwa kupitia mbinu mbalimbali ikiwemo bonanza kubwa la Kijana Kataa Rushwa na kuendesha programu ya Tambua Thamani ya Kura, ambayo programu hii ni endelevu katika kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025. Aidha, tumeshirikisha makundi mbalimbali yakiwemo viongozi wa dini katika juhudi za kujenga kizazi chenye uadilifu na kinachoichukia rushwa. Pia tumekagua jumla ya miradi 42 ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 375 na kufanikiwa kudhibiti ubadhirifu wa jumla ya shilingi bilioni 1.27. Katika eneo la kupambana, tumeweza kufungua mashauri 19 mahakamani. Haya yana jumla ya washtakiwa 42, 12 kati yao wakiwa watumishi wa umma na 30 kutoka sekta binafsi. Mashauri haya yalihusisha ubadhirifu wa fedha jumla ya shilingi bilioni 6.07. Vile vile mashauri 16 yalifanyiwa uamuzi na mahakama ambapo jamhuri imeweza kushinda mashauri 10. Mikakati ya robo mwaka ya Januari hadi Machi 2025. Tutaendelea kuweka msisitizo katika kuwashirikisha na kuwaelimisha vijana ambao ni chachu ya mabadiliko katika jamii kwa kuimarisha klabu za wapinga rushwa kupitia mbinu mbalimbali ikiwemo bonanza la michezo na shindano la video mjongeo zenye ujumbe wa kuzuia rushwa. Vile vile tutaelimisha makundi mbalimbali kuhusu thamani ya kura ili wajiandae kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 bila kujihusisha na vitendo vya rushwa. Aidha, kwa kushirikiana na wadau tutafuatilia makusanyo ya nyuma ya fedha kwa njia ya mashine za kielektroniki za POS ili yawasilishwe benki na kudhibiti mianya ya upotevu wa mapato ya serikali. Na vile vile tutafuatilia miradi ya maendeleo kwa lengo la kuhakikisha thamani ya fedha inafikiwa. TAKUKURU mkoa wa Ilala tumejipanga kwanza kabisa kuelimisha jamii yote kuona kwamba rushwa haifai, na katika kipindi hiki cha uchaguzi kinachokuja wananchi wakatae rushwa ili waweze kuchagua viongozi ambao sio watoa rushwa, ili haki iweze kupatikana, kupata viongozi bora ambao wataweza kusimamia nchi yetu na taifa letu. Vile vile wananchi wanakaribishwa muda wowote. Milango ya TAKUKURU mkoa wa Ilala iko wazi, wananchi kuja kutoa taarifa za vitendo vya rushwa muda wowote, na sisi tuko tayari kuwahudumia wananchi kwa sababu huo ndio wajibu wetu. Mwisho, TAKUKURU mkoa wa Ilala inatambua mafanikio na mapambano dhidi ya rushwa yanahitaji ushiriki wa kila mwananchi. Hivyo inathamini sana ushirikiano uliotoka kwa wananchi na wadau wengine wa mwaka mzima kwa mwaka mzima wa 2024, na bado tuna wajibu wa kuhakikisha rushwa inatokomezwa katika mkoa wetu na utawala bora unaimarishwa. Hivyo Tunatoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana nasi katika mkoa wetu kwa mwaka huu 2025 ili kwa pamoja tuwezeshe ustawi wa jamii kupitia miradi bora ya maendeleo na huduma bora za kijamii. Tunasema kwamba rushwa hailipi. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.